Niite Dickson Job. Niite Dickson Job. Tumezoea kuona watu waliostaafu ama wanaoelekea ukingoni mwa karia zao ama kazi zao wakiandika vitabu. Vitabu ambavyo vinazungumzia hadithi za maisha yao, kuanzia kwenye kuzisaka ndoto zao mpaka kuzitimiza. Mara nyingi vitabu hivyo hueleza maisha walioyapitia, changamoto walizokutana nazo katika safari ya kuzisaka ndoto zao na namna gani walizivuka changamoto hizo mpaka kufanikiwa kuzifikia ndoto zao. Lakini hii imekuwa tofauti kidogo kwa nyota wa klabu ya Yanga na timu ya taifa ya Tanzania, mzaliwa wa Morogoro mwenye asili ya Mbeya, Dickson Job. Wengi humwita BBD, yani Big Brain Defender, wakimaanisha mlinzi mwenye akili kubwa, au wengine hupenda kumwita The Captain Shark. Inashtua kidogo kuona kijana mwenye umri wa miaka 24 kuandika kitabu chenye historia ya maisha yake. Huenda wengi wakauchukulia poa umri huo kuwa maybe ni mdogo, maybe wengine wakawaza kwamba alitakiwa kidogo age go ndio atoe kitabu hiko, at least angesogea miaka mingi kidogo mbele then ndo atoe kitabu hiko. Lakini kusema kweli, mimi hichi kitu alichokifanya Dickson Job nimekipenda kweli kweli. Unajua kuna wakati tunatakiwa kujifunza kwa vitu tunavyoviona wakati huu. Yaani tujifunze kujifunza kupitia yaliyopo kuliko yaliyopita. Tusisubiri kesho watu watoke kwenye ramani ndio tuanze kujifunza. Dickson Job ameposti picha hii akiwa ameshikilia kitabu hicho kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuambatanisha ujumbe ufuatao: Najivunia sana kuwajulisha kuwa kitabu changu cha kwanza kimezinduliwa rasmi, niite Dickson Job. Kitabu hiki sio tu kuhusu soka, bali ni hadithi yangu ya maisha, safari yangu ya kupambana, kushinda vikwazo na kufanikisha ndoto zangu. Nimeandika kitabu hiki na Gertrude Mligo kwa ajili yenu vijana wa Afrika mnaopambana kila siku kufikia ndoto zenu. Tumeshirikiana na Kamara International ili kitabu hiki kifike kwenye shule zaidi ya 5,000 katika nchi za Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Zambia na Malawi, na kutoa motisha kwa vijana kote Afrika kuamini katika uwezo wao. Kwa wale ambao hampo shule, kitabu hiki kitapatikana ofisi za Davin Destin Bookstore, Bamaga, opposite na ofisi za Star Times. Na kama unataka kuagiza nakala yako au kujua zaidi, unaweza kuwasiliana nasi kupitia email niite Dickson Job. Hii ni hadithi yangu, lakini pia ni ya kwenu. Fuateni ndoto zenu na kumbukeni, hakuna linaloshindikana kwa mtu mwenye juhudi na imani. Hiyo ndo post aliyoposti Dickson Job na kuelezea kwa ufupi kuhusu kitabu hicho. Natamani kuwa miongoni mwa wale wasomaji wa kwanza kabisa wa kitabu hiki. Nikishakisoma natamani niwasomee japo kwa ufupi hata muhutasari wa yaliyomo katika kitabu hiki. Kama unatamani nifanye hivyo, uta drop comment hapo ya emoji ya moto. Comment zikiwa nyingi nitakusomea, then tukutane hapa. Kama wewe ni kijana mdogo unajitafuta kwenye soka, tafadhali tafadhali, hiki kitabu kisikupite. Naamini kuwa kuna mengi utajifunza humo. Big shout out kwa Dickson Job, amefanya uthubutu mkubwa ambao nadhani katika historia huenda ndiye mchezaji wa kwanza Tanzania mwenye umri mdogo. Inaweza kuwa Tanzania ama Afrika, mchezaji mwenye umri mdogo kuandika kitabu cha kuhusu historia ya maisha yake. So Dickson Job amefanya jambo kubwa sana na anastahili pongezi. Natamani pia baada ya miaka kadhaa atuletee part 2. Atakuwa ametisha kinoma noma. Mimi naitwa Dennis Denominator. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.